Huo ni mama ya mtu ako na familia. Amenifollow.
Mi sioni ikiwa vibaya because of course by now you're popular, right? I mean 3.5. So would you say sasa hiyo popularity sasa imekufanya umejulikana na watu, unaweza sema unaweza tembea kwa street hivi na msee atakurealize?
Acha nikwambie kitu moja. Kitu isiwahi kudanganya. Juu kona tuseme 50K followers, wewe ni celeb ama ati nini. Kuna watu hawakujui.
People, it's another episode of Nichapie Nikuchapie Tuchapiane, and today special guest in the building.
GG.
Watu wamekuulizia sana, eh? But now without further ado, nikupe a chance uambie we ni nani, wewe ni nani, umetoka mtaa gani, who you is, your brand. Take it away, my brother.
Thank you, very important. Umeanza na pregnant point.
Hey.
Yeah, and introduce myself.
Nyamba point yote.
So my name is Prince. Hiyo ndio jina yangu ya ID. But people wana doubt. So my name is Prince, Prince John. I'm a digital content creator, also known as Just Prince Official. Apart from doing content, I'm also a professional digital marketer. Eka engineer. Mi ni engineer. Niko na akili ya mododhondo.
Unakugeria man, kujaribu.
Yone hivi. Yeah.
Na I think umesahau the most, I think, important one.
Gani?
Your TikTok page inasemanga we ni award winning. Hiyo kwanza ninataka sana kujua.
Umepitia?
Kwani unauliza?
Mambo ya God.
Are you actually an award winning?
Yeah. Ujaona hiyo video? Kuna hiyo video iko hapo chini. December. Kwa December. Yeah, December. On December. A short story, mimi ndio nimemaliza 1 year in content creation. So hii ilikuwa my 9th month. So ikakuwa kama I'm born to this content creation.
Hey, unanyamba ma points leo.
Fema Award, TikTok of the year 2024.
Hey, really?
Mambo ya God.
TikToker of the year.
Yeah.
So what do you think ni video gani ilikupropel to your level ya?
Si mambo na video, ni kupendwa na watu. Si ni watu ndo wanavotigi. You stand a chance by having followers, but people will vote for you.
Ooh.
Yeah.
So what, I'm just curious, like, what made you start content creation? Like, what was the motivation behind kuanza sasa ni ile, yeah, ni nini sasa ulijipata ukasema
Motivation. Good question. Now,
turudi nyuma?
2024. 2024. Ilikuwa when? 2024 nilikuwa nauza mayai. Not mayai, hizo masmoky. Nilikuwa nauza smoky hapo nje ya MKU.
Pasua papa pasua.
Eh. So nilikuwa tu na hustle. Si ati nilikuwa nateseka. Nisiaibishe wazazi. Sikuwa nateseka. Kitu ilikuwa ina happen ni I needed to make money. But now kukapita msanii anaitwa Karesco, my good friend, my brother. Akapita nikiuza mayai. So beshte yangu nilikuwa nauzia mayai akamnotice akasema, "Wewe ni TikToker." Eh, jamaa amepiga luku. Alikuwa sasa ji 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 ji. Kuna watu huku nje wanakafunga. Akasema, "Oh, nice." So nikamuonaga tena kwa soko. Nilikuwa naendea sasa smoking, nikapatana naye kwa njia. Nikamwambia, "Ni aje msanii nini?" Akaniambia, tuka exchange numbers. Mimi kadhani tu ni zile manamba unapata wasanii wanakupea. So nikamtext, ni aje, hii mambo inaenda aje, nini nini. Akaniambia mimi maisha yangu unaona hivi ni content. Na akanipea tu hadi kwake. Thika, akanipeleka tu akanionyesha hisi maisha yenye naishi. Hii ni content. Na akanionyesha contract, nika uwe red card, nikasema kwa mayai sirudi.
Na hukurudi?
Eh.
So that was the last time ulijiambia ah.
Eh, nikauliza, nikaita hiyo time nilikuwa nasoma engineering. Nikaita mabeshte wangu hapo.
KU bado?
Ah, Thika Tech.
Thika Tech.
Nikaita beshte yangu hapo. Nikamwambia, ebu nishikie simu. But sikuwa na confidence ya acting.
Nilikuwa nadhani I'm more, naona tu unafikiria my ideas. Nasema, "Ah, me I think I'm best behind the scene, si acting," juu hata sijai kuwa drama ama anything. Na nikiwa high school nishawahi try kuandika script, nikapatia mode wa physics. Haikuwa wa drama, nikampatia, nikamshow, "By the way, niko na ideas, nimekuandikia hapo hivi ma scripts ni nini, unaona aje?" Aiangalia akasema, "So unajiita, are you funny? So unaita funny?" So sikuwa na hiyo confidence, ilikuwa imeisha by the time aliniambia ilikuwa imeisha.
Huyu mwalimu wa physics huyo kwanza, tunakuona, Mungu anakuona.
Nikiomoka nitamtafuta. So nikaandika script, nikaita mabeshte wangu, nikawapatia characters hivi, so mi ndio nawapanga, director. So utapiga hii side, utapiga hii side, then mi ndio na shoot. Kaambia action, lakini waipei ile energy nilikuwa nataka, nikawashow. So naona yenye anapiga, naambia, "Hapana, si hivyo, wacha mi nikam nifanye, then uone venye nitafanya, urudie."
Demonstrate, yeah.
Nikafanya hivi. Ah, mmoja akasema, "Unaona vile umefanya, nimesha record, wadau oneni." Mabeshte zangu wakasema, "Ah, hii iko safi, iko on, tuna post hii."
Na wewe ulikuwa unatry tu ku
Nilikuwa na try kuwekelea. Mimi naona tu hivi 10K views, nikasema, "God."
Unatry
Nipata usingizi, kesho tuna script. Hivyo tukaanza nao shooting, consistency shooting. I think per day at that period, the first 3 months, I used to shoot 15 videos per day.
Ooh.
Na post 5 per day.
Na video Video kama moja ni how long?
Asubuhi? Ni skits, nilikuwa natengeneza skits.
Oh, the short videos.
Asubuhi na kupostia saa 5, saa 7, 6 na saa 3.
Hey.
I used to post. Hiyo ndio inaitwa consistency.
Haya, na zilikuwa okay, ukianza, say the first like 2 months, yeah? Performance ilikuwa aje, like?
Mbaya. I think hapo ndio my first video yenye iko na views ilitokea hapo 3.5. Yeah.
For anyone who hasn't checked it out, go check it out. It's hilarious. Nimeiona.
Go and check. Yeah.
So it took kuchukua video kaa ngapi sasa ndo sasa useme blow up, for lack of a better word?
I from the word go. Yeah. Video ya kwanza tumepiga ndio imeshika. Ya pili nikaeka, ya tatu ndizo inagonga 200, 300, 3.5.
Ukajua sasa kijana amekuwa mnoma.
Imeshika, eh. Sema ni God alikuwa anagojea. Juu nao nilikuwa nimejaribu vitu mingi, hii sikuwa nimejaribu. Yeah.
Na unaweza sema target audience yako inakwanga kina nani? Mabadi, vienyeji, kidenge hivi tu yani?
Ona niweke kwa mtego.
Mamu mama.
Hata niseme kienyeji.
Bado inaweza kuwa mamu mama.
Unaweza niseme Wanijamie.
Mamu mama pia. Ah, bado tu vienyeji ni turembo, bro.
Ni moso. I think ni watu wako na akili. Mena moto Acio tigea.
Ya, watu wanaelewa content. Yeah, lazima ukuwe mjanja yani.
Watu wako na akili.
So kama tuseme the Vasco wale wase sasa walikuvutia ndo upate hiyo award, unaweza sema wengi wao walikuwa kaa age gap ya gani?
Wenye walinisaidia kuwin?
Yeah, the people who voted for you.
Najua kitu moja wase waja understand: when you are building content, build a fan base, build a community. Hata ukiwa na kitu, au wenyewe ndo wanakusaidia kupush. Sijui umeniget. So hii fan base yenye tu through hiyo unaona hata kucomment, jamaa amekutext hapo, shukisha kiburi, text hi, haita kucost. Kama ni mtu amekwambia, "Hey, unakaa poa," ambia, "Wow, ni God," haita kucost. Huo msee asha build hiyo relationship. So hata hiyo time umewapostia kitu, wakozeza, huyu msee anaga kiburi, huyu jamaa tutamsupport. Yeah, so hiyo ndio I think ili operate. So my fan base, yeah.
So tuseme you're creating content for everyone and everyone who's interested.
Relatable, yeah.
Like kila mtu mwenye anataka kuconsume content.
Everybody. Yangu unaweza watch na pastor, unaweza watch na nani, yeah.
Would you say uko na niche? Like uko na a specific part of content yenye unaendeanga?
Yes, because most I shoot about my life. My life is like a movie. Everyday drama. So I shoot because I'm a Gen Z na life yangu ni napiga hiyo maisha ya Gen Z. Naweza sema majority ni hao ma Gen Z. But pia nimekaa kuangalia kwa analytics huko kwa nini, nimekaa kuona pia kona pia nimeshikia wase wako 50s.
Unatry kuweka. So it's everyone.
Hey, niko na 20% 50s. Huo ni mama ya mtu ako na familia.
Yes.
Amenifollow.
Mi sioni ikiwa vibaya. 'Cause kwanza kaa saizi unataka kuniambia, eh?
Hey, si rahisi.
Because of course by now you're popular, right? It's safe to say.
For sure. Mambo bado.
It's safe to say. I mean 3.5 million, that's a lot of people, right?
Na si moja.
Sindio? So would you say sasa hiyo popularity sasa imekufanya umejulikana na watu, unaweza sema unaweza tembea kwa street hivi na msee hata kurealize?
Acha nikwambie kitu moja. Kitu isiwahi kudanganya. Juu uko na tuseme 100 ama 50K followers, wewe ni celeb ama ati nini. Kuna watu hawakujui.
Yeah.
Unavaa hivi, unapita hivi, unaweza pata umepita kwa street hakuna mtu amekujua.
Normal. Normal.
So yes, kuna wenye watakugotea, wenye watanini, but you know sometimes mi hata usahau kama ama nakuaga TikTok.
But Content creator in that regard.
Ikwagi kwa mind yangu. Most of the time hata mtu anaweza nigotea, "Hey, ni aje, kwa unanijua aje?" Sina kuona TikTok. Oh.
Hujapata, yeah, acha. Hujapata tudem tunakuja tunakwambia nilikuona pale hivi uli ukimake content na iko. I'm pretty sure this life imechange sana.
Unaniweka kwa mtego. Yeah. It is yeah.
Because you see, I think these are the perks that come with your life.
Hiyo ndio jibu, yeah.
Eh?
Yeah.
You plead the fifth.
Yeah.
But you would clearly say ati saizi umepata wasi sasa washa kujuajua.
Wako. Yeah. Yeah, wamenijua. Kujulikana obvious utajulikana. Kuna mtu hajulikani. Kuna mtu hata hajulikana na chief.
Yeah. Hebu sasa tuambie sasa about content yako now.
Yeah.
Na msekasi yako. You shoot content, ndio?
Na sister yangu.
Like sasa ama ni zile za huyu ni yule sister wa. Hapana.
Yeah.
Because pale ni actors, kuna actors.
Yeah.
Is it like actors actors ama is it like kuna shooting content na like your real family?
Ni kama naweza itisha kitu. Naweza nisaidia hiyo toothpick. Nisaidia hiyo toothpick, nataka kutoa some point on my mouth. So kitu mi hufanya, mi engage my community.
Okay.
Juu hao ndio wasi unisupport. So kitu mi hufanya, nakamigi hapo kwa stories. Ni ajeni? Nani anaweza piga hii character? DM. Napitia. Sijui kama unaniget.
Interesting. Kwa hivyo ni kama kusema wewe ndo unakamingi up na the scripts.
Then nakam nauliza watu, nani anaweza ingia hii character? Yes, kuna wenye mabeshte zangu wenye nianza kuact nao. Na hapo hivyo pe nianza kuact nao sijasema kitu ingine. Sijui kwa ushaenda Thika, kuna base wasee ushutia wanaitwa Section 9.
Yeah, najua section 9.
Pe wasanii ushutia. Before nishike sasa moto sasa kushoot. Nishaipitia hapo. Nienda hivi nikapata team. Like kila mbogi iko na team yake. So hata huwezi fit in. Like kuna hiyo unapata hii jeshi imekaa, tuseme kama vile mimi na jeshi yangu tuko hivi. Tunakaa tunapiga sinema. So hata ukikaa maybe upewe tu kasini tu kakutokea.
Yeah, haraka haraka.
So apart from engaging my fans, cause nikam kurealize most people hawajijui. It is until umpe a chance a act ndio anaanza kudiscover.
Brilliantly said.
Na and I want to be a change to my generation apart from being a entertainer.
Yeah.
So naweza saidia msee tu hapo nje mwenye ana feel akona ako kakitu, ni chance hajapewa.
Yeah.
Na maybe through this opportunity ikuwe now a door to the next level.
Yeah, that's really interesting. Kwa hivyo sasa ni wase, wewe sasa ndo unafanyanga everything. Like, are you the director? Are you the videographer? Are you the editor? Ama unakwanga na crew behind it?
Nilikuwa nafanyaga hivyo peke yangu. Nilikuwa nafanyaga, naandika script, na direct, na kam na edit, na bado nita act.
All by yourself.
But ifika mahali ikakuwa hard. Kuna place ya burnout. So kuna importance of team. Juu ukiwa solo, ukifanya hizi vitu zote, kuna siku tutajipea tu, ah, si leo nituzie. So utakuwa lazy. So nikaenda kuform a team. Not a team, family. Muita family. Nikaenda kuform a family whereby kuna msichana beshte yangu anajua shooting, siaivishia hapa, mwenye ako na passion na shooting, so kama hapa nikupatie opportunity ushoot. Hata unaweza nitumia kaa CV base fulani, siwezi kataa. Ukisema nashootiaga huyu na uandikie hapo kwa CV. So nikafungua hiyo opportunity. Then kuscript me ideas nakam nazo, but pia apart from also kufikiria hizo ideas, pia uconsult na consult, wadau hapa mnaona aje? Jua kuna zingine saa zingine unajipata huko kuna jokes dry, best yako anakuambia, "Sasa hii tunaweza twistia hapa." Unaona, oh, huyu msee ana make sense, tunaweza itwistia hapa. Si vibaya kuuliza, unauliza tu, "Oh, hii idea unaona aje?" So kwa editing, I'm also editing, but also kuna jamaa wangu ana pia na kam kukuwa editor.
So usually hizi ideas unakwanga tu umezitoa tu inside ama ni una research?
Ah, ni My life, my life, my life.
Ni life experiences.
Life experiences. So penye idea zangu come, I like spending time with people. Nikispend time na wewe, utanipea tu stori zako ama ni realize something crazy about you. Tuseme nikiingia hivi nimepatana na cool kid fulani hapo. Huyu cool kid vile ana pronounce joke zake na zangu tofauti.
Ushapata experience yake.
Ni joke. Si ni life, vitu zina happen. Huyu hiyo ni joke.
Yeah. So content yako inakwanga more of the hilarious side. Ni kitu mse akiona ni light-hearted.
But In the next few months, I'm going to transition. I want to like, hata kitu nafanya sasa na skits ni edutainment. Hata ya 3.5 si ni exam nikicheat. What ended up?
Ukipatia mode mwa Kenya.
Yeah. So I'm educating through my
Yeah, so it's like comedy
Ukifanya hivi, itakuramba, ni edutainment, but naiweka design utaelewa.
So unataka kutransition into
More of tatolea movie.
Like full on movies.
Mimi si inspire ni Butita. What Butita amefanya. Yes, ni my teacher pia. Tafika hiyo level. Apart from hizi short films, ndio hata na pia hata pia in terms of business, ndio nitoke from short films now to making movies. Juu YouTube pia ina nini vitu refu nao pia ni increase my source of income.
Yeah, that's a really interesting page umegusia.
Maybe kuongeza, I think as content creators we need to start thinking, how can we make our content creation a business? Juu ni business. Ama what's a business according to you?
Yani ameamua kuniseti hivi.
Acha nisaidie mtu.
Niseli
A business is where you invest your energy.
It's making money when you invest your time.
Where you invest your time and energy.
You cannot set me up like that. Hiyo inafaa kuwa skit in itself. Anyway.
Where you invest your time and energy. Si ndio? Hii kitu Unaifanyaga on a daily basis.
Na ikupatie returns, yeah.
Na get? So utoke from entertaining, so uache kuifikiria just kubamba wasee, na uanze kufikiria how can I put money on my pocket kwa hii joke. Na I'm so happy kuona nowadays content creators unapata wanafanya hizi mashows nini nini, hata ikuwe tu ni tuseme kama msee anafanya hiyo tu skits. So TikTok sahii hailipi. Pesa iko wapi? YouTube, Facebook. Unaget? Utafikia hiyo pesa ya YouTube? Ni hizo vitu unafanya, you increase the length. Juu hata nikikuletea movies inauzia ticket.
But I think this is a really important topic.
Na itakuwa business.
Unajua wase wengi hawajuangi hizi story. Ebu educate wase, because I think I'd be, pia mimi nataka kusikia hii story. Like wase venye watakuwa na make money through content creation. Like tuambie from A to Z.
Sijui kama ushaisikia story yenye wase husema jina kubwa, mfuko
mkubwa, deep, Eish.
We.
Mrefu.
Woo, woo.
Eish.
Unasikiaga mtu jina ni kubwa but mfuko zero. Ni kukill.
Nimeuma nje.
Lazima ukill hii stuff. Lazima tukill hii kitu. Jina ni kubwa, huku watu Gishagi watu wanakujua.
Jina kubwa. Oh, lakini mfuko haina kitu.
Unapata sasa una create content ushago Murang'a wanakujua.
Oh.
Wamekuweka kwa list ya mchango. Sijui nani nani amekufa, amekuweka. Oh, msanii, msanii, unapata unapita street, msanii, nunua chai. Kwanza wa Kenya, msanii, nunua chai bana. Msanii leo, unaingia hivi base, msanii. Hauna do. So you need to convert numbers to money.
But jina ni kubwa.
Sijui umeniget. Una kill hii, kwani utanunuaje equipment? Hizi equipment ni pesa. Si kila mtu anaweza fanya podcast. Ama hii ni pesa, kamera ni pesa.
True that.
I need to create employment kwa watu hata wako behind the scene. Ikuwe full time business kama ile ingine ya daktari. Lazima ianze na sisi. Ianze na mimi. Sijui kama umeniget. Ndio ni increase nipate pesa hata ya kusota wajamaa wangu on a weekly ama month. Juu nowadays kuna pia hizi job zimetokea, social media manager. Si wako au nini wanakumanejia page nini.
Wako.
Kuna manager, kuna talent manager, utawalipa na nini? So ukianza kufikiria as a business, your mind hata ikifika kwa shooting inaacha kuwa just shooting. Hata ukiandika hii script, unaandika hii script, unajua hii ikifika kwa market price, mtu wa biashara akiona hivi anaona naweza aje biashara hapa. Unajua kuna watu wanapiga content, lakini ukifikiria unaona sasa ungeza mpatia biashara yangu inaweza ingiana aje. Mwingine anasema wewe siwezi mwekea biashara. So lazima ujiposition vi proper, na hiyo kujiposition ndio inakam what you are talking,
The content.
your language. Si about Kikuyu, hizi ma terms bad bad. Hizo ma words hizo. Hizo words ukitumia kwa market off, we views utakuwa nazo. But kwa business hakuna brand inakutafuta. Umeget?
Yeah.
Pia your behavior, the behavior that una portray. Mimi nimekwambia kwa my nini, ukifungua hata TikTok utapata I have pia age iko 50. Na most bosses wako age ya 50.
Yeah, that bracket. So it's user friendly.
So pia hata hiyo content na create, huyu jamaa ako 50 akikuja apresentiwa na timu yake, hey, tunataka utuendorse huyu jamaa.
Yeah.
Na making money on TikTok si about views. Juu I started nini making money nikiwa 15K. Ndio ilikuwa my first brand kunitafuta. Sitaki kuwa mention, hajalipa hii mwezi.
Sasa ndo watalipata vizuri ukiwataja.
Siwezi walipa. Lakini wacha Warach Perfumes walinitafuta the first time. Walikuwa zile za, buda hiyo content safi.
I like your nini, tusituwekee hapa product. Naona already your positioning. So wasanii tunabidi tutoke hapa from mfuko zero
something
to make money. Hiyo ndio unapata wazazi wanakufa moyo. Msanii, usanii haina pesa. Ujisikie? Ati nini? Unaandika wimbo. Wimbo haina pesa, ni wewe hujajiposition. Na watu wenye walikuwa pale mbele walibana. Nowadays everything iko online. Create that platform how you can earn money. Unaweza amua anze kuuza ticket, shows. Una get?
Yeah.
Hizi inaitwaje? Kuna apart from nini, earning from, si kuna events.
I hope viewers wanaandika.
Kuna event, kuna views, hiyo watch hour. Kuna
Watch hour, hebu niambie hiyo. Hiyo sijui.
Si kama podcast YouTube imewatchiwa sana.
Venye sasa Imepata views mingi sana.
So venye wasee wameiwatch, you are making a living.
Yeah. From YouTube.
Yeah.
Na lakini sasa content yako like lazima ikuwe authentic enough ati imepata hizo views mingi sana, right?
You know how ndio upate views, what are you selling? When you're creating, when you are scripting, ama when you are doing that content, what are you selling? Kuna mtu ashaniuliza aje? Jemo yule msee. Ashainiuliza aje? Nishaimwambia, "Hey, msanii ni follow jo." Nishaipata kwa njia kama, "Hey, ni follow." Kaniambia, ni convince nikufollow. Why should I follow you and not
the other content creator?
Mbona nikufollow? So hiyo ndio msee mtu afaa kujiuliza, mbona nikufollow? Why should I give your people reason? Mbona?
Yeah.
Na hawa wasee ndio bado ataishi kuwatch watch. Atakam amefind something interesting, kesho atawatch. Like acha mtu anakaa hivi aja watch content yako anaamua kutafuta.
Na hapo kwa source of incomes, would you say ikifika ni content creation, the main source of income na content creation in Kenya right now, would you say it's branding?
Kuna Facebook. Facebook inalipa, YouTube inalipa.
Na ujue Kwanza Facebook wase hata hawaiongeleangi sana, I think.
Nani? Each and every platform iko na following yake. Kitu isikudanganya ati sasa TikTok, what if TikTok ifungwe?
Yeah.
Kuwa everywhere. Kama wewe ni ingia, ingia huku, hapo ikikuja ingia. Huwezi jua. Kuna wasee wenye walikuwa wanasemaga, hujasikia msee akiregret, ninge take advantage ya TikTok venye ilikuja, sasa ningekuwa mbali.
2020 hiyo period.
Take advantage ya hizi platforms. Ingia. Facebook inalipa apart from kukuwa influencer wa job fulani ama ambassador, brand ambassador. Hiyo inaitwaje? See, you earn through monetizing your content.
Yeah.
Yeah.
So for how long have you been in this field?
Nataka kuambia na one year, one year. Nianza last year April, March.
Haya, until mpaka lini sasa ndo ukafeel bas, mimi sitairudi kwa zile nini?
Ni time yenye nilitengeneza hii content. It's all about mindset. Time nilitengeneza hii content hii yenye nakwambia, my numbers reboost, boom. When it boost, hata sikuwa nimeona pesa kwanza. Mtu ananiDM, "Ni aje unaweza nipostia content na nikuwa nakupatia hii pesa?" Napiga hesabu, mukini kwa napata profit ya ngapi? Hii na hii. Ananipea mwezi.
Uko na it's a no-brainer.
Then you struggle.
Yeah.
Because it is, I think me kwa video na me off video tuna difference.
You're the same person.
I'm same.
You're just showing your personality in front of a camera.
Hiyo ni mimi tu. Usifake bana. What is working for me cannot work for you. Kwa hivyo unafanya podcast, unajua si rahisi ukam hivi waseme, "Hello guys, welcome to Nichapie episode 1."
Of course.
Episode 2. By the way, nishaifanya podcast.
Alafu kukaendaje?
Before hey.
Because I think content creation, that's the whole point. Trying out everything.
Nishaijaribu podcast.
Unajaribu kila kitu na
Nishaijaribu. Sikujaribu, nilifanya hadi episode 5.
Ulikuwa unaleta guests.
Nilikuwa na show fire. Show hatari. Nimeenda hapo kanisa hapo napewa kamera. Hiyo kanisa inaitwa Christfulness Center. Na huyo pastor anaishi hapa. Hapa juu. So kulikuwa na makamera church. Unaona venye tu opportunity church iko. Kamera iko, ingia jifunze. So nikaamuaga acha nianze kufanya juu church kwa inafungua TV station, acha nianze. Maybe aka kashoka kanaweza pigwa wapi?
Yeah, pale hivi.
Pale juu. Nikaanza na show. Very touching.
So it was like Christian based.
Yeah.
Because ni church, of course.
Ungeokokea hapo.
Hey, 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 hey.
Sijui kama umeokoka. Haya, hallelujah. Show iko inajiita I Testify Show. It's all about testimonies. Nilikuwa naanza hivi. Hello guys, welcome to I Testify Show. I'm here your boy. Your boy ama your boy. Naona amekaa cool kid pale nyuma.
Wakaona huyu.
So nikapigaga episode 1. I think when you follow,
Like ulikuwa unaleta guests ama ulikuwa unazido like solo podcasts?
It's about testimony. Kuja kaa hapa tusikie story.
Mtu anakuja na
Bwana amekufanyaje? Nakuuliza, Mwenyezi Mungu amekufanyaje hii wiki? Amekubariki? Tuambie. Oh, hallelujah. Oh, wasikilizaji, umesikia ambayo kitu amesema? Pia wewe Bwana anaweza kuonekania. Ni usiku wa leo Bwana amemuonekania. Je, wewe ukiguza screen, uguze screen, uguze simu yako, useme pokea na receive from him. Hallelujah. Na ukipita usipite bila kubonyeza subscription. Kile siku ilikuwa na maana.
Na cheki sasa hizi ulikuwa na posting YouTube ama tu ilikuwa tu
Nilikuwa nafanya hivyo. Hiyo siku sikuwa jua anything.
Ulikuwa tu na do.
Nilikuwa tu hata sikuwa na confidence ya kamera, nilikuwa zee.
But ilikuwa ni try out anyway.
Guys, follow me. Unaweza tuambia story yako. So I did episode 1, 2, 3. Kuna moja hata nilikuwa nimeandika nikasema hii nauza. Sijui kushaandika content, ukasema hii walai, hii nikiekelea, hii nimepika. Unaekelea hivi moto kama pasi.
Tueleze.
Unaekelea visu na gonga zako safi.
Tueleze. Tueleze ilikuwa nini?
Hata hizi nunua t-shirt umevaa kwa set. Kako za shaku mere mere.
Kama umesonga.
Na ukifuata hivi wenye niliweka kwa WhatsApp, ni hawa. Ni hawa watu wako. Ukiangalia hivi unasema huyu ni kama huyu. Huyu ni Mwangi ameona. Huyu ni nani? Nikawa gonga hizo views. Hizi nunua nyanya na nishibe. Nikasema we, sasa hapo ndio nilihamia Thika.
Sasa Thika sasa ndo ulianzanga sasa. Like the whole
So nilikuwa nimeona hii haiwezi, acha tu.
Like the whole podcast thing, si ndio?
Sasa nigonga episode 6, views nagonga 70.
Haya.
Tukicount tu familia yetu hivi. Hata auntie hajafollow. Hata yule uncle anafanyaga ile kitu. Anaona na mjaji. Juu nimeita mlevi akasema niliokolewa.
Akasema ah.
Nikasema wewe mlevi haitakusaidia, riswa.
Na yeye akasema ah, ina follow ya nini?
Haizi kufollow.
Na nikuulize bro, sasa a year ago ya? Hiyo time ukianza, wewe ulikuwa unadhani utakuwa kwenye uko saizi?
Mimi hata sijui kesho penda kuwa. Naachiaga God.
Unakonga na hiyo I wish ndakuwa. I wish kutaenda.
I wish.
I wish it happen.
Ama ni engineer. Mimi ni engineer. Mimi naona tu machine machine. So but life happens. Ukijipanga sana, achia God space. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hiyo hata mimi nitasema amen.
Hallelujah.
Ukipanga maisha yako, achia Mwenyezi Mungu nafasi. Nikaa nitafungua kanisa.
Hey, unaweza kuachia. So na wewe bro, nikuulize. So wewe hata ndo sasa hata ukuwe nominated for your award. Like, did you see it coming?
Sijanominatiwa award moja wewe. Nominatiwa kadhaa, zingine tu nikataa kuparticipate.
Flex, flex on us. Hey, flex, shine kabisa, stand.
Eke jaine. Chani shine. Chani shine.
Tuambie zote zenye.
Chani niuze uoga.
Tuambie zote.
Hawezi jua nani anaona.
Exactly.
Yeah, acha niuze.
Exactly.
Nimekuwa nominated. Na pia ni mboka.
Nimeanza kuzicount.
Watu wanakuwaga mboka.
Nimeanza kuzicount sasa.
Najua? Kikuita nimaliza. Hao watu wanakuwaga mboka. Mtu anakaa na award. Uniambie hii kasi mboka.
Amejisondekea.
Award tunatengeneza na ngapi pale Kamukunji? Hapo chini Muthurwa. A trophy. Na tuandike hapo TikTok.
TikTok of the year.
YouTube. Kuvote tunavote na pesa ngapi? 10, 20.
Hiyo umesoma moja.
Niache kuoverthink.
Tuendelee, tuendelee.
Tupige hesabu.
Tupige. Sahi niko very invested now.
Mathematics. Vote moja na hajakupea limit.
20 shillings.
So you can vote as many times as you can.
However many times you want.
Wewe ni votie 20.
Mara 20.
20 votes, that's 200.
Moja ni how much?
Si ni 10, 10, 20.
Aya. Wewe ugire, si ulisema ni 20?
20, 20.
Na mimi nikuvotie mara mbao.
Wanyita 20 times 10 equals to 200.
200.
200 bob.
Tuko darasani.
Wewe ni mtu
Mmoja.
mwingine. Hao ni watu wangapi?
The same. Wawili.
Juu mimi nikishuku niliwin award with watu wenye walivote, I think walivote around more than 20K. Mkipiga tu hesabu. Juu hata kuna wengine tu sijui hata aliekelea ngapi.
Mnaambiwanga vote afterwards.
Semi ndio upige hesabu pesa yako. Watakwambia aje? By the way ni mboka, sijui tuanze. Nichapie award.
Tuanze, tuanze.
Juu hii pesa, kwani hall atachukua na ngapi?
Tuko na all the time in the world.
Na atabagain apewe na 70. Hii nini ameshonesha hata amechukua na huko wholesale. Akakuja akapiga sticker.
Na wewe hizi story zote.
Akeka nini?
Ngoja, hizi story zote.
Hizi pesa zote mtu mmoja. Nimevotiwa na 200, 20K. Tuseme 20K.
Yeah.
20K, tuseme hata tusende mbali. 1,000 votes. 1,000 votes hiyo ni ngapi?
10 bob each, right?
Times 10? 10, Tuseme 10.
10,000.
Mimi mmoja. Kwa hiyo compete, tuna compete, tuko mtu ngapi? 8, 10. Tupige tu hesabu tu hivi. Giri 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 giri. Hiyo ni ngapi? Na bado wame create zingine. Instagram of the year, nini? YouTuber of the year, song artist of the year. Kai, akwambia watu kama watanitoa kwa hii market.
Haya, haya, tuende pole pole, pole pole, tuende pole pole. Apunge unyunyu kwanza asikasirike, tuende pole pole. Haya, kwa hii event, like wewe umeambiwa tu kuja kuna award.
Aje? Kwani sinaangalia naona huyu jamaa ako na potential.
Okay.
Jua kuna macho ya biashara, unaangalia unaona huyu jamaa anaweza tuletea numbers.
Ambia.
Ako na fan base. We want to nominate you for award. Unaingia. Wadau, wadau, mkinisupport walai. Kifika huko juu.
Juu wewe na utaenda kutafuta fan base yako uambie.
Ni vote, vote for me, vote for me, mtu anaingia hata online. Vote for me, vote for me, vote for me. No mosha. Lakini business.
So the more people you're bringing in to vote for you, the more money for the company that called you over.
The more money. Na wengine niliona, sitasema jina. Kama hujafikisha 700 700 votes.
But shame on you.
Hata ukuwe number 1, hautakuwa awarded. Ndio niliona hii kitu ni wanatubeba ufala.
It's rigged. Wanatubeba ufala.
Juu walini nominate digital content creator of the year. Nikaambia watu wangu watu vote. Sijui nani alivote akaweka hapo ikakuwa 300. Nikamwambia okay, si niko na 300, si muni award. Tulikuwa tumesema 700, so wana target nini? 700 times 20 ama 10. Mtu mmoja 7K.
So it's never about the artist in question or the digital content.
Kama ni award, waku award depending to, wasieke mambo na do.
Iko tu ni for the work that you've done.
Kama watu tu wanaona akiawardiwa huku hivi status hao wote. Wacha ku award maybe because of your song. Hiyo song yako ni kali. Wasiweke mambo na do. Akiweka mambo ya do, ino itakuwa business. Nikwambia everything is business.
Yeah. Na wanakutafutanga how long before sasa hiyo awards? Like say,
So anakuDM kama one month. So anajua utapiga kelele mwezi mzima.
juu sasa wanataka umarket the whole the event And the event and their everything.
Market, na pia you are marketing their brand. Tuseme Nichapie Awards. Sintakuja vote for me, vote for me, ndio hii link. Nimenominatiwa Nichapie Awards. Si tumemarket jina. Next time kuna mtu anakumbuka nilivutiaga Prince Nichapie Awards. Mume market jina, hamja market.
Haya, haya. And this is a really sensitive question here. Hawa say, of course by now tunajua wanakuanga wakijua wanafanya hivyo.
Ni mboka.
But wanakujanga wanasema, "Mlituletea hawa watu, shika this token of appreciation, Prince, Prince."
Majority wanasemaga we are going to give. Wanatumia kizungu. Those people use English.
Ile konk ile.
You think you know English? They know English.
Ile ya meli.
Yeah. Wanakuandikia kizungu. We are going to, sijui kama niko na hiyo message. We are going to give you sijui what award. Hata asemi tu certificate. Na ingine wanaitumia expensive word.
Trophy. To lull you in.
Acha nisiseme kwa tribalistic. Unaona kama venye wajaka wanakatiaga wasichana. Tumia this is my mansion.
Pesa.
This is my vehicle, my machine.
Ni hiyo kiburi fulani.
Ama unakwambia this is my mansion. Unaingia ni bed sitter. Amefungiwa mlango.
So would you say hawa wase wanajuanga wana Kenya wanafanya na wana swindle wase money?
Wasichana, they know. No, that's why I advise content creators. Instead of waste that time that you are using on online, wacha ikuwe in return, ina bring something. Isikuwe tu kazi ni kuchekesha watu, kuchekesha watu, kuchekesha watu, kuchekesha watu. Until when? Kuna siku itafika unataka kuupgrade hiyo simu yako.
Do you do shows? Unafanyanga ma shows?
Shows. Nitaanza show.
Na sasa kaa ukakuwa na show, idea ya show yenye unaweza kuwa nayo ni gani?
Nitaanza show juu. Idea ya show niko nayo. I'll sell what I do.
And sorry, when I say like a show, I mean since you're digital creating, ushafikiria kitu kama like the old school, like doing theater, like
Me sijaijaribu
kuperform in front of a crowd or stage, yeah.
stage. Sijai try stage. So sijui, I can't judge myself hapo. Sijai try that field, sijui.
Hujai kuwa in front of
Juu hata sijai kuwa drama. Si ni watu kuwa nasikia drama. Drama, you are wasting time.
Think kitu sasa saizi naweza taka kukuuliza ni what would be your advice to content creators wenye wanaanza, wenye bado hawaja get there, wenye wana aspire to, because it's a challenging practice, you would say, isn't it?
Bro, nikitoka hapa kama sija mention kitu ingine hapo, then I come to your question, nitakuwa nimekosea.
Sawa, take it on.
Kuna hii kitu yenye kina Njugush hufanya, Creators Economy Incubators Kenya. I got a chance nikaingia huko. These are every year they take 30 content creators. Doesn't matter kama ni mkubwa ama mdogo, they take you. So nilijipata nimechukua, nimeingia. So kwa hii digital content creator incubator unafunzwa na the best. Eddie Butita, Judy Nyawela, Celestine Dinda, field director and Njugush mwenyewe. They teach you. It is like they're giving back to the community. So what I've learned from them, na hapo ndio hata nao walinifunza about mambo na pia what else can you do apart from shooting content. Before you transit ama you exit from that thing that you are doing, make sure content pays.
Getting money from off of it.
Make sure content inakulipa. Before funge hii biashara ndio uingie full time business, make sure hii kitu unafanya unaweza achia watoto wako. Me I want to be a father mwenye nafuata neno.
Good question.
A good father should leave inheritance to. Najua si kila siku nitakuwa na energy ya kukimbia vile nakimbia sai TikTok. Hivyo. So I need to, in the next 5 years nitakuwa nimetransition to now this platform inanirisha.
You create generational wealth.
Generational wealth. Watu hiyo wanaweza inherit.
So saizi for the people out there wanataka kujua uko na mtu, are you expecting?
Yeah.
Are you guys pregnant? Unajua siku hizi ndo nasikia hizo ndo the terms.
Mungu amenibariki. Ndimũrathime.
Uko na mtu nyumbani anakugoja?
Niko na mtu.
Hey, makofi kwako.
Yeah.
Tumpatie ka, 'cause sasa unajua ka saizi
Nasikia mtu anasema VAR.
Hawaamini. Kuna watu behind the scenes wanasema ni uongo.
Atashtuka.
Watu wanasema ni kaya za Abunuwasi. Ati ni stories za jaba.
Lakini on a serious note,
Yupo.
Mimi mkiniona, natafuta bado. Sijapata.
Single and ready to mingle.
Sijui kama niko ready ama niomoke. We, mi ni kijana anajibamba. So nikipata mtu anaweza vibe, mtu anaweza vibe tuingiane na pia akuwe part of the business.
Wanasikia, watakutafuta.
I mean nataka mtu aha.
Akona kongosa te.
Apart from beauty, haha. Mtu tunaweza pia hesabu ya biashara. Mtu hata by the way, make your partners wakuwe part of your business kama unataka relationship iende mbali. So I'm looking forward for, si lazima akuwe actor, anaweza kuwa hata my manager.
Kweli kabisa. Do you expect like Una expect sasa saizi ni deal gani saizi, kibrand kigani saizi ukilandi saizi unaweza kuwa umenice vibaya sana?
Pia amechangamka. Any job, kuna job kubwa ama ndogo. By the way, did you know unaweza pata brand kubwa ikufungie njia?
Preach, brother, preach.
Do you know kuna brand sahii ukiweza kuembrace hivi, other business itahepa iseme, "He, huyu hatuwezi muafford. Huyo aliwork na nani?" Hey. Any job as long as they are, by the way, ina happen. To assume, acha nisitumie jina ya brand. Tuseme for example work na Safaricom.
Sawa.
Nimeshasema, tuseme for example imetoka.
Isha slip out.
You work with Safaricom. Do you think mtu anauza curtain atakutafuta?
Ita make sense. I don't know.
Comment yake itakuwaje?
You're unaffordable.
Eh, huyo tumuafford.
You're expensive.
Ni business.
You're expensive.
Expensive.
Yeah.
Yeah, sometimes good dressings but with hindrance.
Hey, hey.
Wisdom!
Tukupe nugget. Tukupe ka nugget of That makes sense. But sasa wouldn't you think ukipata hiyo deal kubwa, ukiona hiyo deal kubwa bado
Yes, itakuintroduce to another atmosphere, to another field of business.
Haya, hebu ngoja kwanza nikuulize hii swali hivi. Seme for example umeland that big deal, yeah? Wewe as the brand, yeah? Unaweza kujua na msee mwingine na bado ukubali, ama this big company inakwanga imekukazia inakuambia don't work with other brands?
You see venye hiyo kitu inaworkingi. Sahii siwezi kubali deal ya Safaris. Am I supposed to mention? Tuseme for example Oreste Safaris yenye na work now sahi, siwezi enda kuwork na another brand. Meget?
Yeah.
Nitakuwa nime breach contract.
the other Contract, yeah.
Na plus hautakuwa mtu anaeleweka. Treat, if you want, treat your customer like a king, hence your tomorrow is secured. Treat hii brand unafanya kama utaifanya job tena, wa treat be proper, waseme wallahi huyu jamaa na kesho Itakufungulia njia. A testimony, I worked with Warach for a period of time. Guess what? Juu ya kuwa loyal na true. Like sini ya perfume, sikuwa nataka anything else ya perfume. We aliniintroduce to another business. Alisema kuna jamaa wangu ananimarketiaga vitu. Anaweza kuwa marketia, alimention jina huko. Then it determines. Kuna tofauti ya being an influencer and a brand ambassador. Kama ni influencer, I have the, tuseme ni hii glass ya maji. Hii kama na market hawa, tuseme tuite K. Naweza only shooting na influence wase, then I'm out. Naweza tumia kikombe ingine. Na get. Lakini ikiwa brand ambassador kama ameni own, nafaa kuonekanaga tu na simu ya hiyo simu amenipea.
Just their brand.
Hiyo ndio nafaa kutumia.
Just their brand.
Hiyo ndio na represent. I'm the image of this. Hiyo ndio kuwa brand ambassador. But for hiyo nini nyingine unaweza kuwa na simu mbili tofauti.
Unadhani kuna wase wanachukuanga like 3-4 deals from like branded companies, like company inakuja inakwambia, "Hey, tunataka tufanye hii," alafu ingine namkujia.
Three, Changu show. Shetani pia ako kwa biashara.
Of course.
Nimekupea deal ya perfume. Wewe umeona? Si umekubali? Si umekubali deal?
Lakini
Mwingine anaona, huyu jamaa ako na potential. Acha tumuibe.
Oh.
Anakuintroduce. Unapiga deal na yeye, anakupea 1 month. Ushachoma huu, anakuachizia. Si unajua pia biashara ni competition. Si amekuchukua anaona competitors wake anasema hebu tuibe huyu. Juu mtu kama atawa transform, anakuchukua for a while, anakutumia vibaya, wanakudump.
Poaching.
Na ungekaa huku kwa hii yenye walikukujia kwanza. Work na wao kweli. Trust, build trust. Ni hivyo. Unaweza pata watu mnaweza work na for 1 year. Trust.
Typically wanapatianga mtu contract ya how long?
Na above also working with contract, build relationship. Nao mabosi wako. Sikuwe tu just job.
Anyway guys, so it's been an insightful time. Sijui kama unaweza kuwa na any final remarks to anyone who wants to do this.
Final.
Ama any shout outs to any specific special people you have out there when you want to watch a clip.
Final. My final thing is, hakuna kitu rahisi. Put your mind on it. Eka God mbele. Ombea what you are supposed to do. Haya, sina kitu ingine. Eka tu Mungu tu mbele. Na ujitume. Acha nipige shout out Mokoro. Mokoro ananisupport sana, familia yangu hapo. My mom, my dad, my sister, my brother. My team, team ya kushoot, Just Prince Creative. But sijakwambia I'm also niko na company JP Creative yenye na deal na mambo na digital marketing. You have a business. Nataka tukusaidie kui boom to the next level. Mambo na videography, ruracio nini, ma reels nini, wedding. Niliamua kujiseparate into two, Just Prince Official as an influencer na JP Creative. Unaona biashara? Si hii haiwezi anguka, hii itasapotiwa na hii, na hii ikishika inasupport hii.
It's a Kikuyu in you.
Hata kamera nikinunua kamera kwani na shoot 24/7? Si ina shoot Monday. Si saa to ingie wera.
True that, true that.
Mimi
Na crew yako yenye iko Behind the
behind the scene. Niko na kijana wangu anaitwa Marcus hapo, my manager wa Just Prince of Just JP Creative. Yeye ndio manager hapo, Marcus. Niko na Bazenga, my videographer na security.
I think tutaonyesha picha zao later.
Yeah. My guy.
Yeah. Anyway, it's been amazing having you here, my guy. Sijui we're gonna need to do this again.
Yeah, my guy. Yeah, me, I'm available. Let's talk business.
Yeah, we need to do this. Lazima.
Yeah.
It's been an insightful time. Thank you for your time, your wonderful words. I think wasee wengi wata get a lot from this discussion right here. And as usual, guys, we're not here to find answers. We're just here to spark a conversation.
So up until next time, like, share, subscribe and